Alipojifunika ile saa 3 mpaka saa 12 ndio anaamka kwa kelele za wale wanaofuatia miwa huko Kanindi huko. Maana wale jamaa wanakwendaga kasi kweli, afu akianza kutembea hawasemagi polepole, kwa nguvu tu. Ndio unashtuka, kumekucha. Roho Mtakatifu anakuambia omba. Roho Mtakatifu anakuambia inuka. Roho Mtakatifu anakushuhudia mema. Roho Mtakatifu anakuambia hii njia usipite. Roho Mtakatifu anakuambia leo toa sadaka hii. Roho Mtakatifu anakuambia leo fanya hivi. Roho Mtakatifu ndiye anayeonesha utaratibu hata wa sadaka. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anasema na wewe. Roho Mtakatifu anakushuhudia toa kitu fulani. Roho Mtakatifu anakuongoza katika kweli. Roho Mtakatifu. Ukimpenda Roho Mtakatifu utayajua mengi. Ukimpenda Roho Mtakatifu utatembea na huyu Mungu. Ukimpenda Roho Mtakatifu utaona vipawa vinatenda kazi ndani yako. Hofu itaondoka, mashaka yataondoka. Roho Mtakatifu atajifunua kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie Luka 18 mstari mmoja wa kwanza.
Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu chakula chake ni maombi. Soma neno, omba Mungu, tafakari, kuwa na muda wa kutafakari, usiwe na muda mwingi wa kunung'unika. Roho Mtakatifu anapenda maombi. Kuwa na muda wa kuomba wa faragha. Kaa peke yako, tafakari. Hata hapo ulipofika sema hapa nimefika, ni mpango wa Mungu. Kuwa na muda wa kutafakari, kuwa na muda wa kuomba Mungu. Wengine wanasema tuwezi tukaomba maombi ya siku 40, hizi ni taratibu tu alizojiwekea. Hii ndiyo spiritual exercise, ni mkazo wa kiroho utakaye kufanya na wewe usonge mbele zaidi. Ukikataa maombi, unamkataa Roho Mtakatifu, unamkataa Mungu. Hatuna mahusiano penginepo popote isipokuwa katika maombi, na Roho Mtakatifu atatembea nawe katika uwepo wake. Roho Mtakatifu ndiye atakayekuponya. Roho Mtakatifu atakufungua. Roho Mtakatifu atakutia nguvu. Roho Mtakatifu atakupa ujasiri. Roho Mtakatifu akikosekana kwako utakuwa na hofu. Hofu. Ukimwona fulani umpendi, unasema hapa hapana, mimi unaenda kukaa kiti cha tatu. Akikuangalia unainama chini. Hofu. Roho wa Bwana yuko wapi? Tembea katika Bwana. Nimekaa, nimeenda pale Tanga nikatoa huduma, nimemuona huyu Mungu tunayemhubiri ni Mungu aliye hai. Tanga kuna watu, lakini Mungu alionekana. Mungu alijifunua. Nikaenda Mozambiki, na kule Mozambiki wana tabia wale, sijui ni kabila gani watu pale wanaongea lugha kama Watanzania, sijui wa nani, wa Makonde wale. Akikwambia zunguka kisuguu au nyumba mkutane, anageuka kuwa simba. Huyo ni binadamu. Lakini tumehubiri Injili, tumekaa siku 15, tumekwenda Makbuli, tumekwenda Nampula, tumekwenda wapi huku na kule, tukipeleka habari njema na maadui wakitusindikiza. Tukafika kule mbali, wanaita Pemba. Wakaingia jamaa wamejifunga manani huku, wameacha tu macho tu hapa kama ninja. Moyo ukaanza kutetemeka. Unajua kifo kikitaka kuvamia unaanza kuogopa. Nikaanza hapa leo. Wenyeji wakanitia hofu. Tulikuwa tuko watu karibia 16, nikaona wakiondoka wanaondoka mazima hawarudi. Nilipomuita Mungu aliye hai, kumbe wale watu 6 walioingia pale wana mapepo, wakaanza kuja wanarukaruka. Wengine wamejifunga hapo, Wamefunga na kakitu hapa, hataki kuongea. Siku hiyo waliongea, japo sijui lugha yao, lakini mapepo yaliwaachia. Mmoja akasema, ninataka nifatane na ninyi. Ninyi ni watu wa namna gani? Tukasema sisi ni Watanzania, tumetokea Katavi. Anaenda kwenye ramani aangalie hao watu wa namna gani. Mungu akiwa pamoja nawe, popote utembeapo, Mungu atajifunua. Mungu atajidhihirisha. Linda utakatifu, linda Roho Mtakatifu hakae kwa wingi ndani yako. Hakuna nguvu za giza, hakuna mchawi, hakuna maruani, hakuna mdudu yoyote atakayekuataki. Roho Mtakatifu chakula chake ni maombi tu. Jitoe. Na mimi kwa kuwa nchi ile niliyoenda walikuwa na changamoto za kivita ya kisiasa, tumetekwa mara kadhaa. Wewe usiombe kutekwa. Tunaambiwa angalia jua, jua kuliangalia usione hivi. Wanasema tuwape mitikash, huna hela, anakuambia tunakumaliza. Unatoa passport, hataki kuiona passport yako. Ukimpa pesa ndio anakuambia kapande gari unaondoka. Kumbe vilikuwa ni vitisho tusifike katika viwango vya Mungu, na Mungu alifika akaonekana katika viwango vya juu. Hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu mkamate sana katika huduma yako, katika kutunga nyimbo, katika huduma yako, ombea huduma yako, shetani asiingie. Ukimwona mtu anakuwa ni mkali, ni mpiganaji, hataki kushuka na anatoa huduma, huwa tunaweka question mark kwamba huyu anahitaji kusaidiwa maombi. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu, ukitembea katika Roho atakuepusha na mambo mengi. Ukitembea katika Roho utaona mambo mengi. Wakorinto wa kwanza 6 mstari ule wa 19 peke yake
Biblia inasema,
inasemaje?
anasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hau hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Mungu? Mungu anahitaji ajitukuze katika mwili wako. Mungu anahitaji utumike katika roho, na Mungu autumie huo mwili. Tumika, sikiliza Roho Bwana anachosema. Tumika katika roho ili Mungu aonekane kwako. Mwili wako Mungu amekupa, anahitaji ajitukuze. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasemaje? 12.
Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Mtume Paulo kwa Warumi anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu katika kutenda mema. Itoeni miili yenu. Tuombee taifa letu, tuombee viongozi wa ngazi za juu, tumwombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombee wachungaji, maaskofu, tuombee watumishi wa Mungu. Unajitoa, ujue hatua ya kufunga na kuomba ni kujitoa, kujidhabihu. Mwingine anasema nikifunga nitakonda. Hofu yake ni kukonda. Haya, cheza na dunia hiyo, utakuja kukonda tu. Pende usipende, utakonda tu, utalazimishwa ukonde tu. Lakini ni heri ukautoa mwili wako, ni heri ukajitoa katika maombi, ni heri ukajitoa kumtafuta Mungu, ni heri ukajitoa kuombea watumishi wa Mungu, mamishonari wanaokwenda nje, waliopo ndani ya nchi. Ombea, jitoe, ombea watumishi wa Mungu. Si kwamba tumefika mbinguni bado tunahitaji msaada wa maombi. Toa mwili wako kwa ajili ya kuwaombea.
Mwingine kuanzia Jumapili tumeachana hata bila kusema mchungaji, Mungu umbariki, mchungaji naomba, mchungaji Mungu mlinde, mpiganie na familia yake. Wapi? Yeye ni kuombeaga fedha tu, fedha tu na baraka. Ombea watumishi wa Mungu. Tunapoliombea kanisa na wewe unalinyanyua, Mungu analinda kanisa, roho ya mauti haitaonekana ndani ya kanisa. Watu watakuwa na afya njema, watu watatembea na Mungu, watu watamsikiliza Mungu. Tuitoe miili yetu kama dhabihu, tumtumikie Mungu. Unajidhabihu, unajiachilia ili Mungu aonekane. Wakorinto wa pili 13 mstari 1 wa 14. Nakupa mistari hii kama una Biblia ukitulia ifatilie. Ila kama una Biblia nakupa pole, uje nikupe Biblia. Nyie vijana hamna hata mmoja mwenye Biblia? Mnasoma sasa. Sasa naona mmetulia, mwingine ameweka mashavu nini?
Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 14, Biblia inasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba ukae pamoja nanyi nyote mtakayempa Roho Mtakatifu kipawa, mtakayetumika katika kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuhabarisha mengi. Roho Mtakatifu atakujulisha mengi, ili neema hii ikufunike. Yeye ataondoa mapepo, ataondoa majini, ataondoa magonjwa, ataondoa hofu. Kila falme za giza zitakuachilia ukijidhabihu, ukajiweka huru, ukaliombea kanisa. Roho Mtakatifu atatembea pamoja nawe, maana yeye anatuombea hata kusikoweza kutamkika. Una survive, unakula, unakunywa. Wapo ambaye hawali wala hawanywi kwa sababu hawana muombezi. Mungu atusaidie sana. Tembea katika Roho, tumika katika Roho. Safari ya kwenda mbinguni umeianza. Hapa njiani utakutana na changamoto. Angalia msalaba wa Kristo, muangalie Kristo, usije ukakata tamaa. Usije ukakata tamaa. Adui anakutafuta usiku na mchana, anakutupia kombora hili la miguu, kombora hili la kisukari, kombora lile la TB, kombora hili la hiki. Bila kusimama katika Kristo utakufa na kusema hili gonjwa langu. Na ukisema hili ni gonjwa langu litanipeleka, na linazidi kustiki kwamba ametukubali sisi ni watu wake. Tunapiga, tunatawanya, tunaondoka, tunaamuru kila aina mapepo, majini, mashetani, maruani, toka kwa moto, tunayapisha kwa jina la Yesu. Kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu yanaondoka. Sio pepo anasema huyu ni kiti wangu, huyu ni jamaa yangu. Hapana, anza kumkataa wewe mwenyewe. Anza kutembea katika imani, na huku ukiutoa mwili wako, ukitembea katika Roho, ukaishi katika Roho, utamwona Mungu akiwa pamoja nawe na utajiona kwamba wewe ni mjanja. Nilipokuwa Singida nilikuwa napendaga kusema wewe kama ni mchawi nijaribu uone. Nimeacha hiyo kauli. Walikuwa wananijaribu mpaka usiku naona ni mbaya. Wachawi ni wadudu wabaya sana, akili hawakuweza. Wala unakuta saa ngapi ameshafika? Saa ngapi unaona nyumba inakuwa nzito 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 nzito, uwepo wa kimapepo, wamekuja jeshi, lakini Yesu peke yake na Roho Mtakatifu anawatawanya. Paka wakawa wanasema kaka jamaa haka hapana, sio kwa kawaida. Kwanza kanajiamini, alafu haka kana mbinu zingine. Hakuna mbinu nyingine, ni Roho Mtakatifu yumo ndani yangu. Ukisimama na Roho Mtakatifu utapokea uzima. Ukisimama na Roho Mtakatifu utaona ushindi.
Ukisimama na Roho Mtakatifu, Mungu atakupigania. Ukisimama na Roho Mtakatifu utaona hata wale watengeneza mbojo Wanyaturu walikuwa wanajua namna ya kutengeneza mbojo zile.